Yes, so mambo vipi, karibu tena. Hii ni RodLine na leo bana tuzungumzie kuhusiana na documentation ya Snippe. Watu wengi wanakuwa reach out, wanasema kwamba mfumo wa malipo uko vizuri, wanao generate link zinafanya kazi vizuri, lakini hawanashindwa kuelewa documentation. Wengi najua ni background ambao sio non tech guys ambao mnafanya vibe coding, so inakuwa ni ngumu kuelewa kwamba how you can interact with this documentation. So nataka nikuonyeshe kwa kutumia AI ni namna gani unaweza ukainteract na hii documentation at the end of the day ukaweza kuitumia vizuri hata kwa kutumia AI vibe au AI au vibe coding platform ambayo naitumia ili iweze kukuelewa na iweze kujua kwamba what do you want based on this one, okay? Yep. So ukiingia kwenye dashboard yako ya Snippe hapa utaona sehemu imeandikwa docs hapa. Docs ndo documentation kirefu chake hiyo tunaita. So ukiklik hiyo documentation itakuleta kwenye hii link ambapo inaonyesha hii imekuwa updated this year January 25. Umeona sasa kunakuwa kuna option hizi hapa, ambapo sasa option kubwa za kwanza waga tunaangalia base URL. Base URL hii ndio itakuwa inatusaidia kuconnect na Snippe, okay? Yep. Sasa ambacho utakifanya wewe kama ni vibe coder, kwa sababu I know developers you just know what to do. So kama wewe ni mara kwanza you have no experience, lakini unatumia vibe coding kutumia kufanya integration, unachokifanya ukifika hapa kuna option tofauti, kuna documentation hapa, kuna authentication, lakini pia kuna sehemu ya payment, ambapo kwenye payment kuna sehemu ya payment ya general payment, ambapo unaona inakupa general payment ya mobile card na dynamic QR. Lakini pia kuna option ya mobile money ambayo hii inakuwa specific kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani unaweza ukasend request na ukapokea response za mobile money payment. Lakini hapa kuna card ambapo itakuonyesha namna gani ya kusend request za card na kufanya kazi. Hapa kuna turn QR, okay? Yep. Sasa ukiingia kwenye documentation ya Snippe kwa mfano unahitaji kufahamu namna ya kuintegrate mobile money. Wote utakachokifanya ukija kwenye mobile money hapa, ukiklik hapa kwenye open, umeona kuna option ya AI kukusaidia. Unaweza ukaklik hapa kama unatumia Claude au unatumia ChatGPT. Kwa mfano mimi niko na Claude pia, naweza nikaklik hapa ikanipeleka kwenye Claude, then ikanielezea, yani badala ya wewe kwenda kutengeneza prompt kwenye Claude, automatic Claude itakuja, hii link itakuja automatic, itaiambia Claude isome na ikupe maelekezo. So ambao unatumia Claude sawa, ambao watasema kutumia ChatGPT pia sawa. So unaweza ukaklik hapo kwenye open ikakuleta direct kwenye ChatGPT au Claude, then ikaweza kukuonyesha kwamba unabidi ufanye nini, okay? Yep. So ChatGPT hatujailipia, lakini umeona Claude ikianzia hapa inakuonyesha I have read the mobile money documentation. Here is a quick summary of what covers. Supported network Tanzania, okay? How to create payment via post request, V1 payment with one year request option parameters. Yep. Sasa hapa ndo unaweza kaiambia kwamba hapa ukianzia hapa unaweza kusema I need to integrate that this on Lovable app, Lovable website, Lovable platform. Provide me guide, okay? Provide a detailed guide for that. Yep. So ukishaambia kwamba unataka kutumia kwa ajili ya Lovable, inachokifanya umeona ina search the web, inakuja kukuonyesha step by step details ambazo unaweza ukaipaste kwenye Lovable ili uweze kufanya connection na Snippe. Very very easy. So umeona imekupa maelekezo, imeandika maelekezo yote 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 yote. Okay, so itakupa na sample code, umeona? Yep, so maelekezo haya hapa. So ikishakupa maelekezo yote, umeona, ngoja imalize. Yep, so umeona ambapo hii maelekezo ambayo imetoa yana support Airtel Money, M-Pesa, Mixx by Yas pamoja na Halotel. So imekupa maelekezo yote. So utaiambia kwamba now provide terms of reference. So nikatumia terms of reference, detailed TOR terms of reference that Will make Lovable understand this and integrate mobile money automatic. Yep. So nitaambia itutengenezee terms of reference ambayo tutaipaste kwenye Lovable. Lovable automatic itaelewa tunachotaka kukifanya, then itaenda kufanya integration direct. Itakachotuambia sisi ni kuweka tu API keys na webhook secret. So umeona imeiweka kwamba kutakuwa tuna Snippe API key somewhere hapa. Itatengeneza hizi table kwenye database, umeona hizi database za kuonyesha payment flow, lakini pia expires flow, lakini pia imeweka accept JSON body, inakuwaje JSON ambayo inakuja. Kila kitu itatengeneza in the simplest way ambayo hii Lovable itaweza kuelewa. So hii inazungumzia kwa wale ambao you really don't know how to do this. Kwa hiyo utakachokifanya wewe, unakuja kwenye Snippe documentation, unachukua hii una export kwenye AI editor yote ambayo unaitumia, iwe ChatGPT iwe Claude. Me this time nimetumia Claude. Then itakutengenezea kila kitu imemaliza. Sasa sisi tunachukua hii prompt, ngoja check Lovable. Okay. So tukija kwenye lovable.dev, kwa mfano tuko na some token, tuko na baadhi ya token za demo. I need to show you in a real time. So one of the project ambayo nilikuwa naitengeneza ilikuwa ni, yes, let's say this one. Okay, so ni activate hii project ambayo nilikuwa natumia kwa ajili ya demo. Sasa hii project kama iko hapa labda ndo nimetengeneza, nimefika sehemu ya ku, unaona I preview. Imefika sehemu ya kuweka sasa mfumo wa malipo wote ambacho naweza kukifanya. Ngoja tutafute project ambayo inafunguka guys. So let me check one of the project ambayo iko on. Okay. Yep, so I have some projects here. Ngoja tufungue hii ya message. Kuna moja nilikuwa na test here was November 3rd last year. So nikija hapa nita paste hapa. Umeona? Nita paste hapa ile prompt ambayo tumeitoa kwenye nani? Tumeitoa kwenye Claude. So nikiclick hii, ina maana sasa hii Lovable ita Supabase project is paused, pre-resume. Okay. Yep, so Supabase. Haya ndo matatizo ambayo nilizungumzia last time kwenye kuhusiana na Lovable. Lakini anyway, so kisha paste hapa hiyo prompt yako, Claude nani automatic Lovable itaelewa na ita integrate system ya payment kwenye project yako. Kwa hiyo sehemu yote ambayo inakuwa inahitaji project, inahitaji payment, automatic itakuwa ina deploy au ina call API hizi. Kwa hiyo kuna mobile money, kuna card payment, lakini pia kuna pay dynamic, lakini pia kuna disbursement. Kama unatengeneza system ambayo unataka iwe na uwezo wa kudraw hela automatic, pia iweze kutransfer kwa mobile money au kwenda kwa bank transfer, bado unaweza ukafanya the same thing. Umeona? Yes, kwa mobile disbursement, yani mfumo wako uweze kudispense hela kwenda mobile money ambazo supported ni hizi hapa, Airtel, Mixx by Yas na Halotel. You can follow also this. Kwa kama haujui how to get started, unaweza kutumia hii au ukatumia copy markdown ambayo ina copy everything, unaweza kupaste kwenye code IDE yako au code au kwenye AI editor yako ikakuelekeza. So bank disbursement the same, inakuwa namna kama hiyo. Kama una transfer bank hela kwenda bank itaonyesha namna kama hii, lakini pia inaonyesha supported banks ambazo ni hizi hapa. So hakikisha kwamba unatumia hizi benki kama unafanya integration ambayo mtu akiwithdraw hela inaenda kwenye benki, hakikisha benki zote ziko hapa. Hizi benki ambazo ziko hapa ndo zinaweza zikafanya kazi, okay? So payment session, payment profile, payment link ambazo zipo kwenye Snippe pamoja na webhook zote zinakuwa hapa. So kama hauelewi unaweza kutumia hii approach. Kwa hiyo wale ambao wanauliza kwamba anashindwa kuinteract na API za Snippe, haelewi afanyeje, anashindwa kufanya kuangalia documentation, haelewi documentation. So in the really simple way unaweza kuwa unatumia hizi AI tools zikawa zinakusaidia kustructure. Hata kama hauelewi, you don't need to understand. What you can do ni kwamba generate concept kwa kutumia AI tool, iambie AI tool like nahitaji kuintegrate kwenye Lovable Kwenye Laravel au Lovable. So what it does, itatengeneza general ecosystem na kila kitu ambacho kinahitajika. Itakupa one single prompt kama ambayo tumeipata hapa, then utatumia hii prompt sasa kwenda kupaste to your platform, au kama ni code editor au ni vibe coding platform kama bolt.dev, kama Lovable. Then kuanzia hapo system yako itafanya kazi very very smart. So thank you for watching. Nadhani nimejibu baadhi ya maswali ambayo watu mmekuwa mkiuliza kuhusiana na sijui kusoma documentation, sijui programming, nahitaji kufanya integration na payment ya Snippe. So this is the very simple way unaweza kuinteract API za Snippe. Thank you. Kama una swali, comment in the comment section below. Unless otherwise, guys, let's meet into another video.